Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Moja ya taarifa masikitiko makubwa kabisa ambayo imeweza kutufikia hapa hivi ni juu ya kifo cha mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia. Amekuwa akitoa mchango mkubwa sana katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo ya vijana. Pole sana kwa wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Clouds Media Group imethibitisha kifo chake kupitia akaunti yao ya Instagram ya Clouds TV, ambapo amesema kwamba kifo cha Ruge kimetokea siku ya leo huko Afrika Kusini alikokuwa ameenda kwa ajili ya matibabu. Na tukupe historia yake Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba alizaliwa mwaka 1970 huko Brooklyn, New York, United States. Ni kwa muda sasa amekuwa mmoja kati ya wasimamizi katika moja kituo cha habari jijini Dar es Salaam cha Clouds Media Group. Wengi hujiuliza background yake elimu ikoje. Ruge alisoma elimu yake ya msingi Arusha Primary School kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita, na baadaye alihamia Mlimani Primary School na kuhitimu elimu yake ya msingi, na baada ya hapo alijiunga na shule ya Forodhani Sekondari kwa elimu yake ya O level na baadaye Pugu High School kwa elimu yake ya A level. Baada ya kuhitimu kwa ufaulu mzuri alijiunga na chuo kikuu cha San Jose University of California, na hapo alipata elimu ya juu yani degree in marketing, na aliendelea ya kupata bachelor in finance. Lakini mpaka sasa bado ugonjwa ambao umeweza kusababisha kifo chake haujawekwa wazi, ila Kismaty TV Online itazidi kukusogezea chanzo cha kifo cha Ruge Mutahaba. Rest in peace. Na hata kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwemo kupitia akaunti ya Twitter ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli aliweza pia kuposti na kuonyesha masikitiko yake na kusema kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Alimaliza namna hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia akaunti yake ya Twitter. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutoe pole kwa Watanzania wote, tasnia ya habari, ya muziki, hata ya filamu pia kwa ujumla. Poleni sana Watanzania. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story mbalimbali na update mbalimbali. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.